Zote na ametuumba ili tusife, ametuumba ili tupate uhai na uzima. Ndio maana toka Agano la Kale Mwenyezi Mungu amekuwa akitutafuta. Tunaona anatuma manabii akina Musa, tumeshuhudia katika safari yetu ya hija, na baadaye anakuja yeye mwenyewe Yesu Kristo aliyetuumba Mungu kwa ajili ya uzima wetu sisi. Manake uhai wetu una thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na huo uhai tunapaswa kulinda kwa namna ya pekee kabisa, tunapaswa kuuthamini. Na tunajua Mtume Paulo ametuambia kwamba dhambi ndio huleta mauti, na kama tukiwa ni watu wa dhambi, manake tunaenda kinyume na mpango wa Mungu, mpango wa kuishi. Sasa inashangaza sisi hapa tulio wengi tunaogopa kufa, tunaogopa kufa kabisa. Ukisema hapa mtu leo afariki, unaona sema sala zako za mwisho kazi, tunaogopa kufa. Lakini tunaogopa kufa, wakati huo huo tunapenda kufa. Tunajua kabisa kwamba ukifanya dhambi unajitengenezea mauti. Dhambi inaleta mauti, dhambi inaleta